Wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Na hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu pamoja nanyi katika suala la kumcha Mungu Allah tabaraka wa taala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na endapo mtapinga katika suala hilo, mtakanusha kufanya jambo hilo, basi ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala vilivyomo ardhini na mbinguni, hahitaji chochote kwenu nyinyi, na yeye Allah tabaraka wa taala ni tajiri mno. Kama Muislamu maana yake atakuwa anafanya ibada lakini hafikii ucha Mungu, huyu inakuwa anapiga maktaimu siku zote. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah, ibada zenu zitoe matokeo ya uchamungu. Ibada hiyo ndio itakuwa na thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama Ramadhani na kutarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anamsamehe dhambi zake. Allah anamsamehe mtu huyo dhambi zake. Kwa nini Muislamu anasamehewa dhambi zake? Kwa kuifunga Ramadhani kwa imani na ihtisabu, na kwa lile vazi la uchamungu ambalo Muislamu anajibisha nalo moja kwa moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa Allaha khafa alayhi kullu shay'in, mwenye kumwogopa Allah, mwenye kumcha Allah ataogopewa na kila kitu. Ukimwogopa Allah vilivyo, ukajipamba na uchamungu vilivyo, basi kila kitu katika dunia hii kitakuogopa wewe. Ukiona uogopewi wala utishi, jichunguze kwamba kuna sifa kubwa ambayo umeiacha, nayo ni sifa ya uchamungu. Lakini ukiogopa asiyokuwa Allah, basi utaogopa kila kitu. Na laiti ingelikuwa sifa hii inakuwa kwenye miezi mingine, Waislamu wangelisikizwa katika dunia hii, Waislamu wangeelekeza mambo na yakafanyika kwenye dunia hii. Lakini maskini we, mwezi mmoja tu ndio unatupelekea katika kujitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo tunarudi nyuma.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.